Muda, walillahi alhamdu, hadhara imekwenda vizuri kama ilivyokuwa utulivu tulivyoanza, na utulivu uendelee. Shekhe wetu Shekhe Yusuf bin Muhammad Kidago ataanza katika hadhara yetu hii ili atuweke makini sote tuliohudhuria. Karibu Shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mimi nimesimama sikutoa mawaidha. Nasema haya baada ya kutambua uwepo wa nuru kubwa katika mji huu wa Honero, kufikwa na mwanawazuoni mkubwa, mtumishi wa dini kwa miaka mingi, miaka 40 katika umri wake amekuwa akisomesha dini, au zaidi ya 40, ni 40 na zaidi kidogo. Kazi yake ni kuisomesha dini, amesoma dini, na sasa mimi ninavyomtambua ni mtafiti mkubwa sana wa ilmu. Kule kwenye kusoma kashavuka, sasa ni kuitafiti ilmu. Ni Sheikh Said Ali Hassan hafidhahullah. Ndugu zangu, msiomfahamu ni kwamba ingetosha yeye kuwepo tu katika mji huu, kusifanyike chochote, ingekuwa ni fahari kubwa sana, na wala asiseme chochote, aje alale tu au akae hata dakika 10 aondoke, ni neema kubwa sana katika mji. Na thubutu kusema ulama wa kiwango hiki wanakaribia kutokuwepo katika maeneo yetu mengi, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia maswahaba, innakum fi zamani kathirun fihi fuqahauhu qalilun fihi mu'tuhu qalilun fihi khutabauhu kathirun fihi mu'tuhu qalilun fihi su'aluhu. Nadhani imekuja hivyo. Al-amalu khairu fihi min al-ilmi. Kisha akasema itakuja zama huko, qalilun fihi fuqahauhu kathirun fihi khutabauhu qalilun fihi mu'tuhu kathirun fihi su'aluhu. Ndivyo asema akiambia masahaba, nyinyi mko kwenye zama nzuri sana. Kwa nini? Kuna wengi ambao ni wanawazuoni, watu wanaijua dini kwa hakika kabisa, elimu ya dini. Wachache sana ndani ya zama zenu nyinyi wasemaji semaji, watu wenye kuisema, kukaa kwenye vinara na kuzungumza. Zama zenu hizi ni wachache. Tena zama hizo Watoaji ni wengi mno, omba omba wachache mno, wenye kuomba wachache. Mtume akawaambia, ibada ndani ya zama zenu hizi ni bora kuliko hata ilmu. Sasa zitakuja zama, nadhani ndio hizi. Wachache sana wanawazuoni wake. Ndio inasema dalili zaonyesha kwamba kuwapata watu wa level hii ya kiilmu inakaribia kutokuwepo. Wachache sana, wengi sana wasemaji katika zama hizo. Sasa hivi ukifungua mtandao tu hapo, huko tupo wengi kweli kweli sisi makhutabu, wengi kweli kweli, lakini fukaha hutowaona sana huko. Wengi sana, wachache sana wenye kutoa, wengi sana wenye kuomba. Asema elimu katika zama hizo ni bora kuliko hata hizi ibada nyingine za ziada za sunna. Ndio maana nasema kwa kauli hiyo Mtume Muhammad kwamba kumpata mtu wa level yake hii, mustawa wake ni mara chache, na nyinyi mmepata bahati kubwa watu wa mji huu. Wakifika hawa kwa hakika kabisa wanafika na neema. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanawazuoni tena wenye kusomesha, Mwenyezi Mungu anawatakia rehma kila wakati, anawazidishia rehma kila wakati. Malaika wa Mwenyezi Mungu wanawaombea kila wakati, viumbe wa mbinguni wanawaombea, viumbe wa ardhini wanawaombea, hata mdudu chungu ndani ya shimo lake anamuombea mtu ambaye ana elimu nzuri ya dini na akaitoa akawasomesha watu, bali hata samaki. Inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi hatta namlata fi juhriha wal huta fi bahari yusalluna ala muallimin nas alkhaira, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu anazidishia rehma watu hawa, mtume, viumbe wa mbinguni, malaika wanawaombea mpaka wadudu chungu tuliowataja na samaki. Kwa mtu wa namna hii akifika katika mji wako, lazima ule mji uzidi kitu. Kwa shekhe, we kufika katika mji huu tukiwa twatambua una majukumu mengi, twastahiki kabisa kukuambia asante. Wa hafidhaka Allahu wa raaka, Mungu akuzidishie afya iliyokuwa njema, tuzidi kustafidi na wewe. Lakini natambua uwepo wa serikali. Serikali kwa kweli ambayo imefanya kazi kubwa sana, ala raasihim mwenyekiti wa halmashauri mzee wetu mzee Mbaruku, jina maarufu mzee Matei. Mungu akulinde bwana na akuzidishie. Kwa kweli huyu bwana kila tukimtazama tunaona raha, kwa sababu kafanya jambo ambalo Limefanya kwa upande mwingine serikali kutusomesha watu wa dini kidogo. Mwaka jana mimi katika hotuba yangu hapa niliomba serikali itengeneze barabara. Wao waliposimama wakasema tutatengeneza kabla ya hadhara inayokuja. Tumekuja huku twashangaa tu. Wajua mzee Matei, tumefika haraka kwa sababu ya hii barabara. Si uzuri wa barabara tu, vile kusema tunakusema tu, tunasema tu kwamba hii serikali imefanya mambo makubwa sana. Bwana, hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu nyinyi ndio mabwana katika nchi, na si huku tunaambiwa sayyidu nasi khadimuhum, bwana wa watu ndio mtumishi wao. Umekubali hilo na umetumika na serikali nzima ikiongozwa na diwani wetu. Diwani nikikuita machachari si utafurahi? Mimi nakuona wewe ni diwani machachari. Unajua machachari, kama ungekuwa unacheza mpira wewe, ingekuwa kama ungekuwa unacheza pale kati, hakuna pasi ambayo ingekuwa inapotea. Na kama ungekuwa unacheza namba 10, hakuna timu ambayo ingesalimika ila ungeifunga. Na kama ungecheza beki, hakuna striker ambaye angekatiza. Basi wewe machachari. Wewe diwani machachari. Pamoja na serikali kufanya kazi hiyo, lakini kama diwani angekuwa bwegebwege hivi, wala kusingejengwa. Ni kwa sababu hawa wana majukumu mengi, lakini vile kuwakumbusha kumbusha, umetuahidi bwana, fanyeni hivyo, umetuahidi bwana. Na kazi aliyofanya Ashraf, tulikuwa tunamsifu kunjiani namna alivyoeneza migambo kila mahali, tukamwogopa, akasema kumbe huyu mtu anaweza akakuweka ndani hapa. Unaona mtu mdogo masaa matatu, na wewe pia machachari. Lakini mimi nikatafakari nikasema hata itakuwa kile kilemba alichovishwa na Sheikh Said Al Hassan. Kwa sababu Sheikh Said Al Hassan siku ile alikuwa anakuvisha kilemba huku ana raha sana. Raha ya mwana wa chuoni ni dua, na chuki ya mwana wa chuoni ni laana. Mwana wa chuoni ukimuudhi, hata kama hakusema kitu, walaanika bwana. Kwa shekhe, nyinyi watu wa mustawa huu twawapenda, lakini pia twawaogopa. Twawapenda lakini pia twawaogopa. Kwa vile alivyokuvisha huku ana furaha, tumeona pia mabadiliko makubwa sana kiserikali. Kweli tunawapongeza sana, na ni kawaida sisi Waislamu ndivyo tunavyotakiwa kupongeza na kuombea dua mtu anayefanya vizuri. Man sanaa ilaikum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lah. Mtume ndivyo anavyotuambia, anayekufanyieni mambo mazuri mlipeni, mlipeni. Hamna cha kumlipa, muombeni Mungu. Hata haya maneno mazuri aliyokupa mheshimiwa, nadhani pia amekulipa, kwa sababu alkalimatu tayyibatu sadaka, maneno mazuri ni sadaka.
Nimepokea baraka nyingine hapa.
Basi hata wewe mheshimiwa mwenyekiti pia wewe ni machachari. Mungu akulipe sana. Kwa kweli madiwani, mimi sio mtu wa serikali, lakini watu wa serikali atakiwa hivi. Haya yaliyofanyika, nadhani mji una raha sana, lakini ni kwa sababu ya maamuzi yenu, mmewafurahisha watu Unajua ukiwafurahisha watu unapata baraka nyingi sana. Sisi tukipita kwenye barabara ambayo ni vurugu vurugu, nyinyi waheshimiwa hamjui tu, lakini tunalani kweli kweli. Au jamani, watoto nyinyi mnasemaje? Na kwa kweli bahati mbaya mtu wa kwanza kulaaniwa ni diwani. Sio diwani gani huyo? Utakuta watu gari zima, ikiwa ni gari ndogo ni hivyo, ikiwa ni basi ni hivyo, ikiwa mwendesha baskeli ni hivyo, mwendesha pikipiki ni hivyo. Mwisho utajikuta umelala usiku, unaota ndoto, unakimbizwa na kenge, unakimbizwa na hivi, umeanguka juu ya mlima nini, kumbe ni laana za watu. Hulali vizuri ukapata usingizi vizuri. So unajua wakati mwingine usingizi kuna mambo yanakutokea ndoto tu, lakini unatamani huko huko ndani ya ndoto uamke. Alafu Mungu sasa hakuamshi, anakupa usingizi mzito. Basi diwani, wakati mwingine ukiona mnalala usingizi wa ajabu ajabu, panda juu ya mlima umeanguka. Jua wakati mwingine ni hizi dua za wapandaji pikipiki, baskeli na hawa watu wa magari. Kwa kweli tunasema, lakini kama hivi leo tuko na raha sana. Kila tunapopita hii serikali huku inafanya kazi, huyu mtu kafanya mambo makubwa. Kumbe bwana ni Mheshimiwa Matei na timu yako, Mungu akulipe sana na akubarikie sana. Mkifanya vizuri kama tunavyowasifu hivi, mfahamu pia mkifanya vibaya pia tunawalani sana. Yaani unajua katika kila kitu, wa kulla shay'in ja'alnahu zawjain, kila kitu mkifanya kina mbea mbili, Mungu ndivyo anavyosema. Ukiona unasifiwa kwa mazuri, pia ukifanya mabaya watu wanakuponda kweli kweli. Yaani hii wala hamna haja ya kuweka wapelelezi, mjipelelezeni nani ananisema vibaya. Ukifanya vibaya tu anasema tu. Hata yule uliomweka mpelelezi sije pia anakusema vibaya. Lakini ukifanya vizuri hakuna haja ya kuweka wapelelezi. Watu wa serikali tunaomba muendelee hivyo na Mungu awabariki sana. Watu wameridhika, lakini ahadi mlioitekeleza serikali, ndivyo tunavyofundishwa na Mtume Muhammad. Kwa ile hadithi tusomeni wote, ayatul munafiqi idha thalathun, ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa. Umeona mwenyekiti, wamesoma wote kwamba alama za mnafiki ni tatu: akizungumza husema urongo, halafu akitoa ahadi hatimizi, wa idha tu'mina khana, akiaminiwa hufanya khiana. Sasa ina maana umeona hii hatari yake. Wote wamesoma hii hadithi na wote walikuwepo mwaka jana. Msingetekeleza vya wale wanafiki. Lakini mmetekeleza, mnaonekana kwamba mmeondoka katika dhima hiyo. Ndio ubaya wa wananchi. Ndio ubaya wa wananchi. Na mara nyingi tukikamata hizi spika tunadhani tuko peke yetu na ndo tunaweza. Sisi mashekhe na hata wanasiasa. Lakini kumbe kuna ambao waliokaa kule wanajua kweli kweli. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Lakini hili la maendeleo, hatua ya maendeleo ya msikiti huu si jitihada peke yake, pamoja na kwamba jitihada zitakiwa kupongezwa. Lakini mimi nikwambia Ashraf na timu yako nzima, hizi ni baraka. Ni baraka. Ni kuridhiwa. Na shekhe hapa mwaka jana alisema moja kwa moja kwamba amekuridhia. Wewe unakumbuka? Kukumbuka kwa sababu ulikuwa unalia, unavishwa kilemba unalia. Lakini sasa alisema shekhe bwana, nimekuridhia. Ukiridhiwa bwana, ukiridhiwa utafungukiwa. Radhi ni fatuhu, ni ufunguo.
Na hivi ninavyotaka kusema utakaulie tena, utakuwa usikilizi. Tulia, utalia baadaye tukimaliza. Lakini radhi ni fatuhu vijana. Usikubali ukaishi bila kuridhiwa, ni hatari kabisa. Ndio maana kuonyesha kuridhiwa ni jambo kubwa. Mtume akatuambiaje? Twendeni wote, man arda walidaihi faqad arda Allaha wa man askhata walidaihi faqad askhata Allaha. Mwenye kuwaridhisha wazazi wawili basi ajue hakika amemridhisha Mwenyezi Mungu, na mwenye kuwaudhi wazazi wawili amemuudhi nani? Ukiwachukiza wazazi wawili umemchukiza Mwenyezi Mungu. Hii ni kuonyesha radhi ni kitu kikubwa sana, lakini pia chuki, kumchukiza mtu ni kitu kikubwa sana. Umeridhiwa, uwezekana ukaridhiwa na shekhe, lakini usiridhiwe na wazee. Lakini navyoona hadhara hizi, idadi ya wazee kuwa kubwa na wanafuraha, dalili pia umeridhiwa. Mdumu hivyo mabwana Abu Muhammad, mdumu hivyo na Shekhe Ashraf, mdumu hivyo, mtafaulu. Maisha yenye baraka kidogo kinakuwa kikubwa. Maisha yasiokuwa na baraka, yani maisha yenye baraka kichache kinakuwa kingi, lakini maisha yasiokuwa na baraka kingi kinakuwa kichache. 10,000 ya mtu mwenye baraka inazidi 100,000 ya mtu ambaye hana baraka. Kwa hiyo mapinduzi makubwa yamefanya, lakini kwa kupongeza ni kurudishe kule kwa Ibn Athaillah ya Sakandar. Anatuambiaje kule? La tarhal min almakani ila almakani au min alkauni ila alkauni fatakuna kahimari raha yasiru. Almakana alladhi irtahala ilayhi huwa alladhi irtahala anhu au minhu. Huku nadhani ndio waweza kujua vizuri ile story ya yule punda ambaye zamani watu wa zamani ndio waweza kujua kwamba lile jiwe la kusaga, sikulikuwa na jiwe ambalo watu wanasaga wanapata unga. Sasa wakati mwingine likiendeshwa na punda lile linavyozunguruka, yule punda anavyokwenda lile linazunguruka, lakini anakwenda masafa fulani tu. Akifika masafa yale anaanza pale pale alipoanzia, anarudi pale pale. Huyo ni punda wa kusaga, anaitwa himaru raha, wale jiwe la kusagia. Ibn Athaillah Sakandar anatukataza Waislamu tusiwe kama punda yule wa jiwe lile la kusagia au punda wa kusaga, akisema la tarhal minal makani ilal makani, usitoke eneo hilo eneo fulani ukaenda eneo hilo hilo. Yani umetoka hapo hapo alafu ukawa uko hapo hapo. La tarhal minal makani ilal makani fatakuna kahimari raha yasir, utakuwa kama ule punda anayesaga yule, hali ya kuwa anakwenda. Almakana alladhi irtahala ilayhi, mahala ambapo alipotoka au alipokwenda, huwa alladhi irtahala minhu, ndipo alipotoka. Yani usiwe unafanyaje, unafanya matching. Kiswahili nini ile? Una mark time, unapiga kwata, uko hapo hapo, wajiona kama unakwenda, kama kumbe huendi. Msikiti huu na maendeleo haya mpaka hadhara tunafanyia sasa hapa, Maendeleo ya barabara, ndivyo tunavyotakiwa Waislamu kuwa. Jana isiwe kama leo na sasa isiwe kama baadaye. Hata hivi tunavyotakiwa kumswalia Mtume, unajua takiwa kuwa na mabadiliko. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Unaona hapo yusalluna si fi'li mudhari, ina kazi mbili kubwa, kuna tajaddud na istimrar. Hii atajaddud manake we na renew, kwamba unavyomswalia Mtume sasa jitahidi baadaye umswalie vizuri zaidi, sivyo? Unavyomswalia leo isiwe mwakani ukamswalia tena hivi, badilisha, zidisha zaidi. Yaani kila tunavyomswalia Mtume kuwe na mabadiliko. Ndio ile yusalluna akatuwekea Mwenyezi Mungu pale fi'il mudhari, akitufahamisha hiyo tajaddud. Ujumbe unaweza kuchukua kwenye hii tajaddud na istimrari na kudumu, usiache. Kwa hiyo tuwe na tajaddud katika maisha yetu na istimrari. Kwa hiyo tunaweza tukachukua hapa kauli mbiu ya leo, tuichukue ni fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari iwe ndio slogan yetu ya leo, ama wasemaje mabwana? Fi'lu mudhari, tuwe na tajaddud na istimrari. Hata kwenye familia yako uwe na tajaddud na istimrari, mabadiliko yawepo. Mimi ni nakumbuka mwanzoni, sasa hivi nimemaliza ndo nakumbuka kwamba nilisema mimi si msemaji. Bahati mbaya nimekumbuka mwisho. Lakini lengo langu mimi ilikuwa ni kupongeza tu kazi ambayo umetufurahisha sana. Najua labda nimesema sana kwa sababu mwenye kufurahi huwa hachoki. Ni kwa sababu ya furaha kubwa tuliokuwa nayo, yale tuliokuomba mwaka jana, tuliyoiomba serikali mwaka jana ametekeleza. Lakini na muombaji pia hachoki mheshimiwa, unajua. Si mtuletee tena umeme huko au hili waonaje mheshimiwa? Shika.
Asante. Zilikuwa ahadi mbili, moja imetekelezeka, ni ile hatua unayosema kwamba ya mwaka jana yasiwe yale yale, ni hatua moja tumeenda. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tunaendelea na hatua ya pili. Kwa hiyo yaliombwa mawili toka mwaka jana, tumeweza moja, lakini tunaendelea na la pili, iko kwenye mipango tayari.
Ngoja nikuongezee kitu.
Asante.
Sema umeme tutaleta inshallah.
Kwenye hotuba yangu nitasema. Asante.
Mimi sijaona watu walikuwa makini kama watu wa siasa, machachari sana. Nimemaliza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Utulivu uendelee, tunaomba utulivu uendelee na umakini uendelee. Mheshimiwa mtendaji kata wetu Shamsham, tunampa maiki hii tayari kwa protokoli ya viongozi wetu.